Nipo na moja ya shabiki ambaye kwa uchungu anatoa machozi. Naomba tueleze nini hasa kinakufanya ulie kama?
Blaza, kinachoniumiza zaidi kwa mazoezi tuliotreni DDC na kilichokuja kutokea ulingoni, mkanda kuondoka South, leo imeniuma sana, yani leo imeniuma sana. Siwezi nikamlaumu Kiduku na siwezi nikamlaumu aliobeba mkanda, ila namshauri bondia mwenzangu Kiduku arudiane na ubondia, afanye mazoezi ya kutosha, warudiane tena.
Ukiambiwa useme kitu ambacho leo hii hakikuwa kile ambacho kimekuwa siku zote kwa Twaha Kiduku, unafahamu ubora wako, unajua uzuri wako, lakini kuna kitu ambacho unakiona labda leo hakikuwa kama ambavyo kinakuwa siku zote kwa Twaha.
Yani leo imeniuma sana blaza, mkanda kuondoka South Africa blaza.
Yes, leo kiukweli niko poa kiinani, lakini kiukweli tuseme kwa sababu nyingi, lakini kiukweli jamaa
Yani sikutegemea, yani kwa mabondia wote alioletewa Kiduku, analetewa mabondia wagumu sawa, analetewa mabondia wagumu sawa. Ila kwa hichi kilichotokea leo mimi sikutegemea kabisa, yani sikutegemea kabisa kabisa kabisa, kwa sababu ukiangalia kuna fight nyingi tumepoteza, na hii tena amenikadi tena tumepoteza.
huo ndio ukweli. Kikubwa zaidi najua nilitakiwa nijue nimekosea wapi, chini ya mwamba angalie nilipokosea, siku nyingine nipate kuwafaisha ndugu zangu. Kwa leo I'm sorry.
Niona kama ni mkosi kwetu kwa hii fight ya leo, kwa sababu buti nyingi za kwetu tumepoteza, na hii tena amenikadi pia tumepoteza, na kwa mazoezi tuliofanya sikutegemea yani kwamba mkanda utaenda South Africa blaza.
Aje tena inshallah, inshallah. Shukrani sana Twaha. Huyu ni Twaha Kasim Twaha Kiduku akizungumza kiungwana, akiwa na michezo kabisa, akitoa pongezi kwa bondia mpinzani wake ambaye amepambana
Yani kwa mimi leo inaniuma sana, yani inaniuma sana, ila na imani mkanda tutaurudisha.
Unadhani Twaha amekwama wapi Twaha?
naye leo hii katika ulingo na kupoteza kwa points.
Twaha amekwama.
Twaha alipokwama kwa bondia huyu.
Lakini naye Stephen Perfect, huyu ni mmoja kati ya vijana ambao wanatokea Mogreen International, watu ambao wamefanikisha fight hii usiku wa leo.
Kwa bondia huyu hapa bondia mzuri, anacheza jabu muda wote, anatembea na ana footwork nzuri, amemsoma Twaha Kiduku kwamba ni bondia wa namna gani.
Labda kujua kwanza Steve, ni jinsi gani mnajivunia kufanikisha hichi ambacho mmekifanikisha katika jiji la Mwanza kwa mara ya kwanza kanda ya Ziwa ikishuhudia pambano kubwa la masumbwi tena la kimataifa?
Twaha Kiduku ngumi yake anategemea akapiga, ambane kwenye kona bondia ampige. Kwa bondia alokutana naye pia naye ana akili. Yani blaza nashindwa niseme nini kifupi, yani blaza mimi leo inaniuma tu, yani kwamba ninachomuomba Twaha Kiduku turudie mazoezi, tutreni vya kutosha, au mkanda kama wa kwetu utarudi.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru wana Mwanza, jambo limekuwa kubwa na tunashukuru tumeweza kufanikisha kwa namna ya kipekee kabisa. Kwa hiyo tunatoa pongezi zetu za shukrani za dhati kwa wana Mwanza na tutarudi tena kulifanikisha hili kwa siku zijazo kama tukipata nafasi tena.
Tufanye mazoezi tu, mimi namuomba Twaha Kiduku tufanye mazoezi, tumuhitaji huyu bondia. Nadhani ngumi haijaishia hapa. Mkanda umeenda South Africa na imani tukitreni vya tutatreni na mwalimu Pawailanda.
Karibuni sana na tunaamini kabisa kwamba kanda ya Ziwa itaendelea kubarikiwa na mapambano mengi makubwa.
Tunashukuru sana.
Makosa kwa bondia wetu Twaha Kiduku ameyaona, na mkanda wenyewe kuelekea South Africa.
Hao ni Mo Green International ambao ndio wamefanya hii pambano kuwepo katika jiji la Mwanza kwa usiku wa leo.
Na imani yeye mwenyewe ticha imemuuma, japokuwa maumivu yake siyaoni, ila mimi baza nimeshindwa kuvumilia.
Usiku umekamilika.